Tonight on Get Lifted.
Nakumbuka kitambo ndiyo tukunywe soda labda pare Christmas, tukule mchele dodo labda Hare Krishna, lakini saa hii naweza kula chenye na wish man, nikitaka naweza kula mchele na kichwa ya fish.
Chris. Hey. Ladies and gentlemen, viewers at home watching us, it's that time again, your favorite show, your favorite station. You know what it is, Get Lifted on K24. And as you can see today, we're doing things a little bit different. Yani we're spicing up, man. And it's amazing. It's going to be an amazing time, so do not go anywhere. In fact, I'm going to jump straight into it. We're going straight into the one-on-one segment. And today I have with me the true definition of a culture-shaping icon. Yani, I'm talking about the biggest gospel musician in the country right now. Yeah, I said it. I said it. Yani, this guy has come from nothing to something nabado. So ladies and gentlemen, with me today, viewers at home, we have the stammer, the stagger, hip-hop gospel artist, none other than Eko Dydda. Eko Dydda niaje?
Ladies and gentlemen, naje mzito
In fact, introduce.
shambamba. Ladies and gentlemen, ni Eko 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 di da kama kawa
Da. Na unavaa?
au sisi nava adi das.
In fact, Eko, let's get straight into it. Eh? Why do you say ladies and gentlemen? See, ladies and gentlemen.
Actually nilicorrupt, nimezoea. I think ni part of me kucorrupt vitu zisha exist nazifanya zinakuwa slang mpya. So ladies and gentlemen, actually mimi ni face of ghetto.
You're from the ghetto. Yeah.
Yani mimi I speak for the ghetto and I speak to the ghetto.
Ah.
So nakumbuka life yangu yote, yani mi nimeshinda mtaa pudding, unajua nimechanganisha mahood kwa Kibera, Mathare, yani hakuna hood sija stay.
Research also, I found out you were actually a garbage collector at a time.
Yep.
Hey, Eko Dydda umetoka ghetto kweli.
Mimi nilikuwa hustler ba grand hustle.
Ulikuwa hustler.
Nilikuwa naangalia TX ba grand hustle, sasa guy hiyo ni kazi.
Kutoka ghetto, eh? Uliendaje kusema, how are you talking about uko na reason ya kusmile?
Ni kama nilisign agreement na God. Nilikuwa nimeambia God mwezi wa 6 of 2008.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa nimesota, nimeenda studio nikafikiria ndapatiwa record deal.
Yeah.
Recording deal, nikaambiwa siwezi patiwa. Kwanza oh, msee akaniuliza hiyo ni style gani unafanya?
Your Eko D,
Hiyo Eko di da, why don't you just rap straight? Nikamuuliza, sasa hiyo ndio style mimi niliambiwa nikikamna style kwa my first studio, nikamna style ndarekodiwa for free. So nikamna style. So ukiniambia nitoe mnani confuse.
yeah.
So nirudi home nikauliza God, oh umeona venye kumeenda. Mimi kutoka leo yani nikupatia kila kitu yangu. Unajua time post election ilikuwa imetoka tu kuisha. So bado watu hawaja calm vile. So hata nina treki kutoka Buru mpaka Mathare na feel bado una feel kwa njia unaweza pigwa hata na wasee. Kulikuwa na bado hizo matension.
Yeah.
So nikaambia God, yani mimi hata nimekuachia life yangu saa hii kutoka leo for 6 good months. But kama hizo 6 months zita expire kama huja come in, mimi ndaamua kukusaidia. Nilikuwa nikuwe mwizi on 31st, ilikuwa inaonyesha 31st 2008 31st ndio tuingie 2009.
Yeah.
Nilikuwa nikuwe dingo. I think ndio tukakamnia kitu ya 2009.
2009.
Unaget eh? So niliambia God mimi nimekuacha kila kitu. So nilikuwa nikiamka asubuhi nafanya tu mistari na worship na praise, alafu naandika kutoka saa 8 usiku na sina alarm, sijui ilikuwa inahappen aje.
You right. Okay, let's move on. Me, I met you, I think, in 2009, 2010. I was introduced to you by a gospel artist called Michelle. She came and said, there's this artist you have to hear, amefanya ngoma na msee anaitwa Holy Dave. So tukasikia hiyo ngoma, we're like, ai, hii ngoma, Kanji was like, this is an amazing song. And we put you on 100 high school tours. That's when now you began exploding. Nikona became the biggest song in the country. Eko Dydda explained to us, how did it go from not having money to suddenly your people are seeing your songs and you're seeing your songs are beginning to get played? Nikona was the biggest video in the country. How your feeling ilikuwaje?
Ilikuwa crazy though, ilikuwa God's grace kwa sababu basically nikifanya hiyo ngoma audio ilikuwa ni funny that nilikuwa naambia watu niko na reason ya kusmile kaa wako, I woke up na meno bado ziko hizo vitu tulikuwa tunasema kwa ngoma mimi na Holy Dave.
Ebu sema. Upatie wasee nyumbani.
Nakumbuka kitambo ndiyo tukunywe soda labda pare Christmas, tukule mchele dodo labda Hare Krishna, lakini saa hii naweza kula chenye na wish man, nikitaka naweza kula mchele na kichwa ya fish.
Chris. Hey.
So actually tukiimba hizo lyrics Yani nilikuwa nimeambia God, mimi nakupatia niko na reasons enough za kupraise.
Yeah.
Yani hata kwa hii situation yangu sioni, mimi na prophesy future.
So at that time ulikuwa naimba hizo ngoma, that's very important.
So exact.
You were prophesying into your own life.
Ilikuwa ni prophecy.
Okay.
Mimi nilikuja kurealize later that niko na prophetic ministry, hata sikuwa na understand that hizo vitu musema kwa ngoma zinakam kupass.
Okay.
So nikisema hizo vitu later on nikakuja kupata na wasee wakaanza kuniambia tutakufanyia video Kanji na K-Crew. So kulikuwa na hiyo kijiji na K-Crew to do me the video.
Yeah.
Nilikuwa zile za God, yani hata sikuwa na do ya video.
Now people are competing to do for your video.
Exact, wasee wawili, and ilikuwa ni kama kila mtu ana feel ni mimi niko na rights za kukufanyia hiyo video. Niko zile za God, yani mpaka watu wana fight for my video, hata sikuwa na hii budget.
Yeah. Yeah.
Nikakuomba nguo za video beshte zangu zile manguo unaona ya yellow hiyo, na kwa nimedunga nayo ako ka half coat, hizo ni za wenyewe. Kwanza nilikuwa nimetoboka na huku nyuma ya half coat, hata mtu hawezi notice. Ni wenye nilikuwa nimekalia hivi kiti. So grace ya God ni sufficient that after kufanya hiyo video nilikuwa nimepray to God I hold mpaka nipate wife.
Yeah. And akukupatia.
So if akaniprovidea, after kuniprovidea 1 week later video ikatoka.
So umeonekaniwa. You're married.
Very fast, very fast.
Hata kuna mtoi.
Hey, keep it real.
Let's go on. Yep. EKODIDA, you talked about going from here to here. After that, you did another song called Me and My House. Now, this was a shocking thing that shocked me. You had Nikona and Me and My House, but those were the only two songs that you had. But then Safaricom Live picked you to be one of the artists to go on tour.
Nilikuwa nafanya garbage collection ili nipate cabbage connection na ugali niki assume ni asa hiyo ndiyo tuliita jua ka jua ikiwa hot yani ka ikiwaka na punch line ina punch life out of me ikiwaka na hard lips hadi lips zangu zinapa suka yani ka uka.
How was that? I mean, with the biggest artist in the country, Juliani, Nameless, MOG, wewe ulikuwa tu na ngoma mbili, and they chose you. How?
Sincerely speaking, mimi nimekuja kunotice ni grace ya God that is sufficient.
Yeah.
Kwa sababu in the first place nilikuja kurealize even going for the first interview kwa radio hata ijulikani, wasee walikuwa na request hiyo ngoma ni kama wanaijua na hata waijui.
Yeah.
Mimi hata sikuwa najua hata nani ana request.
What song is this now?
Niko na reason.
Niko na Reason, yeah.
Exact. So by the time nilikuwa nafanya video inatoka, wasee wenye request hiyo ngoma ni kama mimi ndio nimwambia please request my song, please request my song. Unajua ni kama watu hata mimi mwenyewe sikuwa ndio nilikuwa try kuchangia phone.
You had diehard fans.
Juu phone yangu ile nilikuwa nayo ukinipigia inazima. Unadhani nimekata, unadhani ni superstar. So mimi mwenyewe niko na try na asili ya phone, so hakuna venye naweza kuwa naambia watu please vote me.
Yeah, yeah.
Unajua? So eventually venye ilikaa hata nikaanza kuwin hizi awards nini, ikafika point nikafika point.
Nikona actually won the Groove Award Collabo Song of the Year.
Exact. Exact.
Yeah.
Hiyo that year.
That year.
Exact. Mimi hata sikuwa na idea of what award ina feel like and what it is.
Yeah.
Hata codes zangu sikuwa nazijua at all, at all.
You know nothing. Let me say something now, EKODIDA, something that shocked me about you. Now you start getting all this money from Safaricom Live. I'm talking about hundreds of thousands of shillings. But you said you never forgot where you had come from. You never forgot the ghetto. And so you said, with this money, I'm going to go back to the ghetto. And I'm going to do something called the Ghetto Championships. Tell us a bit about the Ghetto Championship.
Ghetto Championship actually juu nimegrow ghetto na niko na so much feeling, niko na passion excess ya ghetto.
Yeah, for the ghetto. Yeah.
Niko tu na yani sijui ni
Where you may get high education and nataka ku teach others.
to teach others, exact. Hata siwezi hepa.
Yeah.
The fact that nilitoka ghetto imekata kutoka ndani yangu. Unajua? So mi have tu kurudi na kila time nikidoze kama nimehelp msee ghetto inanipatiaga peace hata kama nimesota. So nili make sure nime drain account yangu yote hiyo year. Kila kitu nilikuwa nimeget kutoka kwa Safaricom Live nikaweka kwa hiyo event.
What event was this? It was a food.
Ilikuwa inaitwa football Ghetto Championship, sababu kuna these other sports still on Ghetto Championship, lakini sasa niliamua acha ni deal na nini?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni deal na football.
Yeah.
So juu hiyo ndo naelewa better.
Yeah.
So ilikuwa ni over 32 ghettos coming together.
Names, Taja, a few of those ghettos.
Kulikuwa na Kibera, kulikuwa na Mathare, kulikuwa Mathare actually ilikuwa the host. The coaches voted for Mathare.
The host, eh? Yeah. Yeah.
Kulikuwa na Kibera, Mathare, Kariobangi, Huruma, Dandora, Mukuru Kayaba, Mukuru kwa Njenga, kulikuwa yani
Runda? Okay.
when we grow up tutaleta season 2 ya Ghetto Championship, tutaleta Runda.
Okay, okay, no. Yeah. Yeah.
So hizo ghetto zote zilikuwa zina come together and what ilifanya nifanyie stuff apart from kupatia wasee ni kama inaitwaje hiyo social Corporate social responsibility.
Yeah. Awareness. Oh, okay, yeah.
Sasa mimi nilikuwa najichukulia kama corporate.
When you corporate. EKODIDA the corporate, eh?
Social responsibility yangu ilikuwa hiyo.
And you went back to the people who you are passionate about.
Exact. So tukido one thing tulikuwa tunafanya ni kuachieve ilikuwa ni scoring against tribalism and poverty.
Who? Yeah. Oh, amazing.
So kulikuwa na referee, security, kila mtu alikuwa anatoka, ni lazima kuwe msee wa ground
From the ghetto, by the ghetto, for the ghetto.
for the ghetto.
Yeah.
Exact.
Is that what inspired the song Ghetto? Again, ukatoa ngoma. You know, first EKODIDA, you removed Nikona, you removed a bigger song, then Ghetto. I didn't think Ghetto, and Ghetto wasn't 100% Jesus lyrics, unasema Jesus, but it was an inspiration song about how Jesus can change the ghetto.
Yeah.
Hebu tuambie juu ya ghetto.
Actually ghetto, yani hiyo ndo song moja nilikuwa na Beautiful People na Ghetto nilikuwa na struggle so much kuziachilia.
Kwa nini?
And ndio songs niliandika lyrics excess mpaka nika kidogo nijaze exercise book. Nakumbuka nilikuwa najiquestion kila siku.
Yeah.
Kila siku najiuliza, God, is it your will nifanye ngoma? Juu mimi sitaki kufanya kama si will yako.
Hizo lyrics zilitoka wapi? Hebu kwanza.
Nilikuwa nashinda nikipray kila time after jumu kufanya hizo nikaa morning devotion.
Yeah.
So after kufanya morning devotion, after tu kufanya nasikia tu yani kuna vitu naambiwa tu do kitu about ghetto.
Yeah.
Speak for them and speak to them. So najiuliza God, yani hii ni wewe ama ni shaitani ni show juu naanza kujibeba celeb ama unajua juu time nyingine unaweza fikiria unaweza jibeba hivi usahau ile kazi ulikuja kufanya.
That's true.
So nilikuwa naambia God, yani we take over kama ni will yako, then speak to me, speak to them through me.
Yeah.
So by the time nilikuwa nimemaliza nikasema sasa hii si release. Nishafanya mpaka ngoma nikasema sasa hii si release. Hii ngoma ni so hii ngoma ibongi kitu unataka. Hii si ya church. Like so mimi nilikuwa nataka please church.
Yeah.
Then eventually kabla ni realize nakumbuka nikaanza kuona vitu zina happen kwa screen excess.
Oh.
The same things nilikuwa nimesema kwa ngoma.
The prophecies.
Bei zinapanda, hey, mafuta imepanda, yani mafuta imekuwa sijui ni ya jet ama ni ya kuhakikisha koroboi.
Unga hakuna.
Yaani hata koroboi unajua ikipanda ingine pia imepanda ile ingine. Petroleum jelly imepanda huku juu petroli zimepanda huko. So nikaona hizi vitu zikiendelea hivyo.
The guys who are suffering were the ones in the ghetto.
Exact. Alafu mimi ndio nilikuwa na feel pain ni kama ni mimi.
Oh.
Na feel pain ni kama ni mimi, yani sijui venye connection yangu iko na ghetto.
God amekupatia burden ya the ghetto.
Exact.
Yeah.
So niliona wacha ni release mbaya mbaya. Venye nili release nikasikia pressure imedie. And after that ndo nikaanza ku receive calls from people wananiambia, yani hii ngoma sasa, yani wasi wananiambia, mimi hata sijaokoka, mimi hata sipendi gospel by the way. Lakini hiyo ngoma wewe umeniambia, mimi ndio unaniongelesha mimi.
Yeah.
Wasa naichukulia personal.
Yeah.
So nikicheki positive side of my life, nijue what I decide for my life, nikuwe na Christ inside of my life, life itakuwa fresh ni kama mala.
Nikicheki. Yeah. Decide for my life. Opposite. So people loved that song.
Yep.
EKODIDA, not just people, I'm talking about the whole nation. The proof of that is that that song went to become the Chaguo Teens Song of the Year, and you received the is it the Gospel Artist of the Year? Ulikuwa wewe.
Gospel Artist of the Year. Hata nilikuwa nimesahau.
And on top of that, you were also voted the Male Artist of the Year. Gospel Artist.
After kufanya Ghetto, vitu zika blow up, kila kitu ika go juu. But after that nika go through, after kutoa Psalms 23, after tu kuirelease hivi kidogo ni die Kajakas, nilikuwa tu msick all of a sudden, Kajakas
Yeah. Yeah. Atika Jakas. Ebu just hold on right there, EKODIDA. When we come back, people, ladies and gentlemen, viewers at home, I told you this is a special show. Yani, we're speaking here with the ghetto president. In fact, we're going to tell you why we call him the ghetto president after we come back. This is an amazing, it's a special one-on-one segment on Get Lifted. So do not go anywhere, and you're watching on K20 K24.
4.
Do not go anywhere. When we come back, more.